Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa kuboresha elimu, na ninafahamu kwamba kisheria wamepewa jukumu la kukusanya fedha kwa watu ambao wanapenda kuchangia kwa hiari, na katika mwaka wa fedha 2018/19 waliweza kukusanya shilingi milioni 114. Mwenyekiti wa bodi, kama mnavyonifahamu, mimi huwa nakuwa mwazi kabisa. Kazi hiyo mmefanya, lakini kwa kweli hela hizo ni kidogo sana. Milioni 114 zinajenga bweni moja tu, lakini kila mahali unapopita unakuta kuna uhitaji wa mabweni, uhitaji wa mabweni. Kusema mwenyekiti ni kwamba mahitaji bado ni makubwa sana, na hapa hata Mheshimiwa Tizeba amekuomba, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pia naye amezungumza kwamba anashukuru, lakini bado kuna maeneo mengine ya kuangalia. Kwa hiyo ningeomba tu Mamlaka ya Elimu Tanzania na sisi basi kwa kuangalia mahitaji pamoja na fedha za serikali pamoja na vyanzo vingine vya tozo, lakini kwa sababu ni mfuko wa elimu na umepewa mamlaka kisheria ya kukusanya fedha kwa watu ambao wako tayari kuchangia kwa hiari, tujaribu kuangalia namna ambavyo tutaongeza jitihada za kuwafikia hawa watu ili tuongeze wigo wa mapato na tuweze kuweza kuwafikia watu wengi zaidi.